Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, naguo wega wa Ngai rĩ, nĩ ũgũcoka thĩinĩ witũ, ithuĩ kũrĩ ciana citũ, ona nginya ithuĩ twehera, wega ũyũ nĩ ũgatigĩrwo ciana citũ. Kĩrĩkanĩro gĩkĩ nĩ gĩkahunjio nĩ ciana citũ. Kĩrĩkanĩro gĩkĩ nĩ gĩkahunjio nĩ rũciaro rũrĩa rwĩ thutha, nĩ tondũ kĩrĩkanĩro gĩkĩ nĩ gĩgũtũtua kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Soma mstari wa 40.
Nami nitafanya agano la milele pamoja nao, kwamba sitageuka wala kuwaacha, ili niwatendee mema, nami nitatia kicho changu moyoni mwao, ili wasiniache.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema ya kwamba nami nitafanya agano la milele pamoja nao. Kwa hivyo kuna agano la milele ambalo Mungu anakuja kufanya nasi usiku wa siku ya leo. Ngai harĩ ũndũ aroka kũrĩkanĩra na ithuĩ ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ. Nake arauga atĩ, nayo neno la Mungu linasema ya kwamba hatageuka na tena hatakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna agano ambalo ni agano la milele ambalo Mungu anakuja kufanya pamoja nasi. Maana sasa tumekuwa kitu kimoja na tena njia yetu ni moja. Wema wa Mungu urejee ndani yetu ili tuweze kumcha tukiwa kitu kimoja. Anasema kupitia lile neno akisema ya kwamba tena anaye atafanya agano la milele pamoja nasi, ya kwamba hatageuka na tena hatatuacha, ili tuweze kumtendea mema. Bwana Yesu asifiwe. Na tena ataweza kututendea mema. Nami nitatia kicho changu moyoni mwao ili wasiniache. Nĩ harĩ kĩrĩkanĩro Ngai aroka kũrĩkanĩra nawe. Ngai arauga atĩ ndagagũtiga ona ningĩ ndagagũtirika. No Ngai nĩ harĩ ũndũ aroka gwĩka nawe, nĩ tondũ arauga atĩrĩrĩ, niĩ gwĩkĩra kĩrĩkanĩro gĩkĩ thĩinĩ wa ngoro yaku nĩgetha we ndũkanatige Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Kuna neno, hili neno linasema ya kwamba